Watoto hao wapo, ukitaka wale, ukitaka waue.
Hey, mama we, ndoto ya mama we, kiongozi mama we, twasubira ndoto yako.
Nakusubutu kusema lolote nakumaliza. Niambie, wewe ni nani na umefuata nini hapa?
Hapana, huyo binti hana hatia yoyote, na tena anahitaji msaada kutoka kwako, ila kwa sharti moja: usimwamini wala usimpe moyo wako.
Sabini na kukupa wewe kwa mzee Barabara, ukamwambie hicho anachotaka kufanya
Itamgharimu.
Sasa bana, mimi nimekutoa kule nyumbani na kukuleta huku porini.
Ndio.
Lengo nataka nikuulize wewe ni nani na umetokea wapi? Kwa sababu mtemi wa himaya hii hahitaji mgeni yoyote yule kuingia. Imekuwa ni huruma yangu tu kukusaidia. Naomba uniambie wewe ni nani na umetokea wapi?
Kuhusu swala la wazazi wangu, nachokumbuka, nakumbuka niliachana na mama yangu nikiwa mdogo sana, na aliwahi kuniambia baba yangu anaitwa Mzee Barabara.
Hebu rudia, umesema baba yako
anaitwa Mzee Barabara na ni mtemi wa himaya fulani, lakini sifahamu.
Mama ee. Kwa hiyo wewe ni Bawili?
Bawili tena?
Sasa wewe ni nani?
Mimi naitwa Chidiru.
Chidiru?
Ndio.
Mama. Yeah.
Vipi tena?
Unajua tuliwahi kusikia taarifa kwamba mtemi alikuwa na mtoto wa kiume, na ndio maana umevyosema nikajua labda ni Bawili.
Kabisa Bawili.
Na nakumbuka kwamba nadai kuna mtoto aliyepoteaga.
Kwa hiyo babangu unamjua?
Ndio. Ndio mtemi wetu wa himaya hii.
Mtemi wa himaya hii? Ina maana hapa niko kwenye himaya yangu.
Aise, mama yangu we.
Basi naomba unipeleke.
Yaani kukupeleka sio shida, ila shida ni kwa mtemi wetu, sheria alizonazo anaweza akanimaliza mimi.
Hapana, usijali kuhusu mzee au usijali kuhusu mtemi. Umesema ni baba yangu?
Ndiyo, ni baba yako.
Swala kuhusu wewe nitamalizana naye mimi mwenyewe. Kwa hiyo shida mimi unipeleke.
Basi mimi nitakupeleka kiongozi.
Nitashukuru sana, nitashukuru sana.
Ila karibu sana.
Asante sana.
Hapo huko nyumbani.
Kweli.
Yaani ni kwenu hapa.
Nakushukuru sana. Asante sana.
Ndio bwana.
Ndio.
Bwana, mimi nimekuja.
Ndio. Jambo lipi hilo?
Unaonaje huu uongozi wa mzee Barabara?
Unajua umenikuta hapa na chonga chonga mipini. Naliwazia sana ili swala la huu utemi wa mzee Barabara, maana siuelewi.
Wewe ulishaona kijiji gani au falme gani ambayo inaongozwa pasipokuwa na wageni?
Hapo sasa
Unaonaje kufanya utaratibu wa kumtoa madarakani?
Hebu inuka.
Au ndio wale wae?
Nenda, nitakuja tutaongelea nyumbani ya mambo ni ya faragha, ya siri. Nenda ndugu yangu. Tutaongea nyumbani sawa? Nitakukuta huko huko. Sawa?
Mke wangu, mbona unalia? Mbona sikuelewi? Binti, vipi?
Nimeona mwanetu huko Chidilu.
Chidilu?
Hey.